Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili ya taarifa za Jumatano.
Kifo cha Kelvin Kiptum Cheruiyot na kocha wake Gervais Hakizimana kimechukua mkondo mpya baada ya watu wanne waliotembelea familia hiyo kabla ya kufariki kwa wawili hao kuhojiwa kwa zaidi ya saa 6 katika kituo cha polisi na vilevile idara ya upelelezi mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa upelelezi kaunti hiyo Joshua Lelal, uchunguzi unaendelea huku watu hao wakisema kwamba waliitembelea familia ya Kiptum kujadili kandarasi ambayo inahusisha kampuni moja ya Uchina.
Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Tunawajia katika kituo cha polisi cha Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo muda si mrefu tumepokea taarifa kutoka kwa CCIO wa kaunti hii akitoa taarifa kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha ajali ya Kelvin Kiptum Cheruiyot pamoja na kocha wake ambao alifariki siku ya Jumapili. Haya ni maneno ambayo CCIO alikuwa nayo kusema kuhusiana na upelelezi ambao umeendelezwa hadi kwa kufikia sasa,
Wanted to understand where the allegation emanated from, and because from what we heard, we thought that was a normal accident. But as a result of the complaints and the allegations, we commenced the investigation. And this morning at around 11, the four men who were alleged to have visited the old man at home presented themselves before the DCI Kaptagat, that is Keiyo South, and they wanted to clear their names. Therefore, when I was informed about them, I requested the DCIO to bring the alleged suspects to the county headquarters for further investigations. So from noon up to this moment, we were recording statements with a view of unraveling the allegation which had dominated the social media. So as per now, I can just confirm that we have recorded statements. The investigations are on. More details will be found later or will be established later. For now,
hasa kuhusiana na uchunguzi unaoendelezwa kuhusiana na kifo cha Kiki mnamo Jumapili jioni.
investigation is that the four men went there to the old man with a view of negotiating an alleged contract which was alleged to have been done between the deceased, that is the Kiptum, Kevin Kiptum, and a Chinese company. And it is alleged that the Chinese company were to supply the equipment, sports equipment, to the late Kiptum to be used during the Chicago Marathon. And it is alleged that during that the Chicago Marathon, Kiptum opted to use a different brand, not the Chinese brand, which as agreed. Therefore, they were aggrieved, and they sent the four men to negotiate if they could be compensated or they would be given another opportunity to supply more equipments for the forthcoming Rotterdam race, which is scheduled for April 2024. So that is what we have found for now. Maybe more information, we will inform you as we go ahead.
Kili na baadhi ya wale ambao walifikisha kujiandikisha taarifa siku ya leo walisema kwamba kuna mengi tu ambayo wameiwasilisha mbele ya idara ya upelelezi katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet.
It's not true that my clients were strangers, that my clients could not explain why they were there. We have shared with the DCI why they were there. They will carry on their investigations, but on our part, they were there for a good cause and it was successful.
Wenyewe tulijipeleka, hatukufurutwa, hatukufungwa, kwa sababu our conscience is very clear kwamba whatever we were dealing with was something that was very good and was something that was going to even help this family. So mimi sina mengi, nataka tu kuchukua nafasi kusema kwamba it's so unfortunate that whatever was very good has been brought almost to link us to something else.
Tayari tarehe ya kumzika marehemu Kelvin Kiptum Cheruiyot imeratibiwa kwa Februari tarehe 24 mnamo Jumamosi katika kijiji chake cha Chepsamo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Viongozi wa kitaifa na kaunti wanatarajiwa hasa kuhudhuria mazishi hayo, huku taarifa ya upasuaji ikitarajiwa kufanyika muda wote wiki hii. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, ambaye tumekuwa tukifuatilia taarifa hii kwa kina, sina la ziada, nawarejeshea pale studio.
Na asante sana Elvis Kosgei. Jamii zinazoishi karibu na hifadhi ya wanyamapori.